Niko na swali moja hapa Kabete. Hawa wanasema watoto wamekufa. Mmeona mzazi hata mmoja ambaye anasema mtoto wake amekufa? Na mnajua uongo ukiongea unakuanga ukweli. Kwa hivyo mimi naomba wale wameweka kwa video, wale walikutana jana, badala ya kukosea heshima watu wa Kiambu wa kusema watoto wamekufa, tungetaka wangekuja na wale wazazi, ingawa wanaongea ukweli. Na sasa tunawaonya vile majority leader amesema, hatutakubali tena hawa watu madaktari wanatumiwa na union. Na nionye watu wa union, sisi kama wabunge wa Kiambu tukiongozwa na wakili wetu Bwana Mr. Thiong'o ni wakili, wakiwa wameenda kotini wasidhubutu kukuja kwa bunge yetu kuleta malalamiko yao, ama namna gani? Wangoje kesi iende kotini, au watu wa union ndio nasema wawezi kula keki na ingine wawe kwa mfuko. Vile wameenda kotini wamalize mambo yao wapi? Na sisi tunasimama kindete, hatuongei na mtu hata kidogo. Vile wametuwekea hiyo uongo yote, waende kotini wamalize mambo kotini. Na nataka kuhakikishia watu wa Kiambu, hospitali zetu zote zinafanya kazi. Sisi tumeenda mahospitali na bado tunaendelea, na tunjavuta daktari hata mmoja. Na ule amevutwa, vile wanakimbia kwa media kusema waende na barua ile gavana Wamatangi amevuta madaktari, ndio waache kumwekelea ati awalipe aliwavuta kazi.
Wabunge ambao nimemention, yule wa kutoka Lari, yule wa kutoka Kabete, huyu wa kutoka Kiambaa, yule wa kutoka Gatundu North na yule mwingine mkubwa wao kutoka Thika, tafadhali wacheni kutusumbulia kaunti. Tunataka kuendelea na kaunti yetu ikiwa moja, tafadhali. We have the services that you require. Na asante governor kwa sababu uliajiri madaktari wengine ambao wakati hao walienda mgomo, kuna madaktari ulileta. Na wale union wakaenda kotini, kwa sababu leo lazima niambie wana Kiambu kweli. Wakati tulikuwa tunaendelea na process ya kuajiri madaktari wengine, the union ndio walienda kotini na wakaomba koti ikataze county kuendelea kuajiri madaktari wengine. Na hiyo ngumiona igitumi kimwe kiũru muno, because one of the reasons that they had raised is that they wanted, one of the grievances is that they wanted extra doctors to be employed. Lakini wakati county inaendelea kuajiri, mnaenda kotini ku stop the process of employing extra doctors.